Haya. Dada, umesemaje?
Kwa kumbe nilikuwa naongea peke yangu hapa eh?
Samahani. Hebu naomba urudie vizuri. Unasema?
Bibi we. Nina ujauzito wa huyo mume huyo unayemuita mume wewe. Mimba ya mumeo.
Wewe dada. Wewe dada. Umetumwa?
Nitumwe na nani? Nitoke huko nilikotoka kote, nimepita nyumba ngapi mimi mpaka nije hapa kwako nikueleze kwamba na ujauzito wa mume wako?
Dada, nakuuliza umetumwa?
Wewe vipi? Kwa hiyo hutaki ukweli eh?
Nakuuliza umetumwa dada, umetumwa?
Anitume nani? Labda nimejituma mwenyewe sasa na miguu yangu mpaka nimefika hapa.
Dada, nakuuliza umetumwa?
Usinifokee bibi, taratibu. Nimekueleza kistaarabu, mwenzangu unapaniki nini sasa? Mimba haijifichi bibi wewe, tumbo hilo la mumeo.
Wewe dada. Wewe dada, unataka kuniharibia ndoa yangu eh? Nampenda mume wangu yani kuliko kitu chochote katika hii dunia. Sasa kama ulivyotoka kule, mguu mosi mguu pili, mwanamke mwembamba uliokomaa, huna hata shepu, nyanyuka. Nyanyuka.
Bibi sitoki. Ungekuwa mzuri mumeo angehangaika wewe. Huna lolote, huna chochote, ndio maana mume wako anahangaika, kapenda modo hii. Sikia nikwambie, sitoki. Hapa ndo nimefika. Siendi popote. Eti toka kirahisi tu umenileta eh.
Mama.
Na ile tumbo langu hasa ndo nimefika. Tuko wawili mama. Sitoki.
Toka!
Sitoki, siondoki, sitoki.
Manyanyuka.
Wewe mwanga eh? Unataka kunitolea mimba yangu? Mchawi mkubwa kwa sababu wewe huna kizazi eh? Wewe vipi? Sitoki.
Ongoza.
Niache. Siondoki, sitoki bibi we.
Vipi shoga yangu? Vipi? Vipi kulikoni? Kuna nini? Twende ndani kwanza. Twende. Twende kwanza kupumzika. Twende bwana, twende kupumzika.
Nimesema hivi, ili haya mambo yaishe ni lazima leo tukutane. Tuonane leo. Sina cha kesho wala lini. Kabla ya jua kuzama ili leo tuonane. Na huyo mkeo nishatoka nyumbani kwako nimemwashia moto hatari, atakwambia. Ona usinichanganye mimi wewe. Una mambo mengi sana eh?
Vipi shoga yangu Mainda, kwema utokako? Au nani kakuzingua?
Nini? Nani? Afu sikiza nikwambie wewe. Nayapata maneno yako, nazisikia habari zako vizuri tu. Usione napita na kunyamazia na kuangalia tu mimi.
Ambako ya kimbea hayo usiniletee mimi.
Ah, shoga yangu. Hujui kama anaweza kuwa msaada kwako?
Msaada gani utanipa eh?
Nitakupeleka hata leba.
Tena usinitibue eti nikupeleke hata leba. Kwa mpaka nilikofikia mimi nashindwa kwenda leba mwenyewe. Achana mimi wewe.
Habari ya kushinda mke wangu. Mama, unaumwa mke wangu? Uko sawa? Ah, mke wangu tafadhali hebu nisikilize basi. Unaumwa? Hebu naomba niambie, kuna tatizo gani limekupata? Kuna habari ya msiba au imekupata au kuna jambo gani ambalo unahisi haliko sawa? Naomba uniambie mimi mume wako.
Asalamu alaikum. Sham. Vipi? Kuna usalama kweli? Eh? Eh? Shem. Vipi ndugu yangu, kuna shida gani tena? Mbona unashindwa hata kuniambia ndugu yangu? Uko hali umebadilika. Sija kuzoea hivyo. Vipi shemeji yangu? Eh? Hapana.
Shoga yangu, yaani nakuita huko ndani nikajua tu umelala. Kumbe umekaa hapo. Vipi shoga yangu?
Afi, niambie.
Mbona sura haina ushirikiano?
Amna, si unajua.
We naye unapooza pooza tu, ndio hiyo mimba shoga yangu inakusumbua.
Inachangia.
Usiwaze sana. Mimba zikiwaga changa ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hiyo ni kawaida yake kusumbua. Kwa hiyo ukiwa una stress sana itakuchangia pia kukupoozesha shoga yangu, sawa?
Asante.
Alafu mimi mbona nipo karibu yako sana na kuliwaza, ili mali tusiwe na mawazo bebi wangu, sawa eh? Nitakuwa na wewe shoga yangu bega kwa bega. Yaani mpaka unaenda leba shoga yangu niko na wewe. Vimambo visupu supu vindizi ni shoga yangu. Nitakupikia, sawa?
Asante.
Mimi napenda uchangamke.
Nimefurahi sana. Kwa kweli nimehamia nyumba ambayo nimekupata wewe mpangaji mwenzangu, yani nashukuru sana. Una roho nzuri sana. Nakushukuru.
Usijali shoga yangu, tuko pamoja. Mimi na wewe tena. Basi chaeka. Au nikupikie nini?
Chochote.
Chochote. Chagua.
Shoga yangu, na maana yule dada bado na bifu naye.
Yaani shoga yangu, yule dada kila nikikutana naye ananivimbia, ananichimbia biti. Unajua? Yaani kifupi simpendi. Unajua simpendi?